أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Mashekhe, maulama, makadhi, wanawazuoni na nyote mliohudhuria, na walimu wangu na mashekhe wangu na wakuu wa taasisi ambao watatajwa, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yangu mafupi ambayo hayatozidi dakika 15, napenda nimuangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba yeye ni qaidul akhlaq, zaimul khuluq, ni kiongozi wa maadili mema, ni kiongozi wa akhlaq. Napenda nimwangalie Mtume sallallahu alayhi wa ali kwa upande huo. Nikimwangalia Mtume nampata ya kwamba ni kiongozi wa maadili. Kazi yake ilikuwa ni nashrul mahabba, ilikuwa kazi yake ni kueneza watu wapendane. Ilikuwa kazi yake ni nashru tasamuh, ni kueneza watu kuvumiliana. Ilikuwa kazi yake ni nashrul wahda, taalimul wahda, ni kufunza umoja kati ya Waislamu. Lakini si hivyo, alikuwa kazi yake ni nashrul wahda baina al-adyani samawiya. Vile vile alikuwa ni bingwa wa kueneza maadili mema na mahusiano na umoja kati ya watu wa dini zote. Lakini mwisho katika maadili yake makubwa ni nashrul amn wassalam walistiqrar walwiam, ni kueneza amani na mshikamano. Mambo haya matano katika dunia ya leo anahitajiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ni kiongozi wa haya. Na haya yote yalikuwa ndiyo mambo yake makubwa na ndiyo kazi zake kubwa. Nashrul mahabba, kueneza upendo, kueneza watu kupendana. Bali si hivyo tu, bali dini yenyewe ni kupendana. Kana yuhibbu aljamia, alikuwa akiwapenda watu wote. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakikaa naye, kila atakayenyanyuka anasema mimi napendwa zaidi ni Mtume kuliko mwingine. Ndugu zangu, kipindi hiki ambacho maelewano, upendo umekosekana kati yetu, Umekosekana kati ya watu ambao ni watu wa kalima moja, ni watu wa kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kipindi hiki hadhara kama hizi na vikao kama hivi ni muhimu kurudisha mahaba, kurudisha maelewano na kurudisha mawadda kati ya watu walioko chini ya mwamvuli mmoja. Ndugu zangu, katika mafunzo ambayo hatosahauliwa Mtume na katika maadili na akhlaqi ambazo hatosahauliwa nazo ni qadiyatu tasamuh, ni kadhia ya kuvumiliana. Jambo la kuvumiliana, jambo la kusikilizana lilikuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa ya utendaji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sinto ya sahau maneno ya Mtume ndani ya Quran kwa matamshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaonyesha kuvumiliana kwa hali ya juu, alipowaambia watu wanaoabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra na Hubal, hawa ni waungu na ni dini potevu, lakini kwa sababu ya Mtume mafunzo yake ni kuvumiliana, akawaambia lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Wapenzi wa Mtume Muhammad, maulidi haya na vikao hivi vilivyoanza kuanzia mwanzo mwezi 12 wa Rabiul Awwal vitakuwa na faida, vitaleta athari kubwa kama kuvumiliana, kama tasamuhu ya Mtume Muhammad tutaibeba. Angalia kisa kizuri cha haraka haraka hiki, uvumiliaji, kuvumiliana huku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko katika vita, amekamatwa ni usingizi, upanga wake uko juu ya mti, anakuja mushrik, anakuja kafiri, anauchukua upanga, anamuonyeshea Mtume Muhammad, anamwambia Muhammad, leo nakuua. Man yamna'uka minni ya Muhammad, nani atafanya nisikuue wewe Muhammad? Sayyiduna Muhammad anasemaje? Anamwambia Allah, Mungu ndiye anayeweza kukuzuia wewe usiniue. Aliposikia neno Allah, fartajafa fartaada, akatetemeka, upanga akauangusha. Alipoangusha upanga akaukamata Mtume Muhammad, shujaa mkubwa, jasiri ambaye dunia haijawahi kuona. Kana idha hamiya alwatis nartaji'u bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa kana aqrabuna ila aladu. La ilaha illa Allah. Shujaa huyu Ali anasema vilikuwa vita vikiwa vizito, watu wakikimbia kimbia, sote tunamsogelea Mtume Muhammad, na yeye kwa ushujaa wake anakuwa yuko karibu mno na maadui. Akaukamata upanga. Shujaa Muhammad atafanya nini? La ilaha illa Allah. Shujaa Muhammad bin Abdullah akamwambia, man yamna'uka minni, nani anafanya nisikuue sasa hivi wewe? Anamwambia anti, wewe ukiamua kuniua sawa, ukiamua kuniacha sawa, lakini nakuahidi Muhammad, pointi muhimu hii, maneno mazito, lakini nakuahidi Muhammad bin Abdullah, kuanzia leo sintoshiriki vita vyovyote ambavyo wewe upo na wala sintokupiga vita.
Muhammad salawat.
Mtume anamwambiaje? Akamwambia idhahab, ondoka, nenda zako. Allahu akbar. Swalini Mtume.
Ayuha al-ahibba, ayuha al-ushaq li Muhammad ibn Abdullah, enyi wapenzi wa Mtume Muhammad, enyi watu ambao mkilala, mkiamka, mkiangusha chochote mnamtaja Mtume Muhammad. Tuko wapi sisi leo na mafunzo haya ya Mtume Muhammad? Si ndio sisi tunaokufurishiana kwa sababu ya kupiga dufu? Mimi ninapiga dufu, mwenzangu anaona dufu ni haram na ninakuwa kafiri kwa kupiga dufu. Si sisi ndio tunaokufurishana kwa sababu ya kusoma barzanji? Wewe unasoma barzanji, mimi soma barzanji, kwa hiyo wewe ni kafiri. Si ni sisi tunaopeana majina, wala tanabazu bil alqab, wewe kafiri, wewe mushrik, kwa sababu ya kusoma tawassul. Kuvumiliana huku kuko wapi? Mikusanyiko hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni muhimu. Mikusanyiko hii ni mikubwa, huenda na nina uhakika ikitiliwa nguvu ikarudisha atasamuhu fima bainaka almuslimin, ikarudisha kuvumiliana. Mtume Muhammad kiongozi wa maadili, sintomsahau bwana mkubwa huyu alivyong'ang'ania na kufunza umoja kati ya Waislamu. Nakumbuka walipogombana Waislamu Ausi na Khazraji, Sayyiduna Muhammad akapewa habari. Tarikhi inasema alitoka amekamata shuka namna hii, anakimbia, anafika, anaeleza, anawalaumu Ausi na Khazraji, mnakwenda wapi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Mwendapi? Mbona mnabadilika? Mshakuwa ndugu, nyote mnakusanywa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini leo nyote mmekusanywa ni Habiba Habshi, leo nyote mmekusanywa ni Habiba Umar bin Sumait, leo nyote mmekusanywa ni kumsifu Mtume Muhammad. Meza moja, mimbari moja, raha iliyoje! Umoja huu wa kuenzi mwenendo wa Mtume Muhammad. Lakini vile vile sintosahau maelekezo ya Mtume katika kukokoteza umoja hata kwa wasiokuwa Waislamu. La ilaha illallah. Umoja hata kwa wasiokuwa Waislamu. Vipi bwana huyu alikuwa akikaa na wale ambao si Waislamu? Sintousahau mdahalo na majadiliano ya Najran yaliyofanyika kati ya Mtume Muhammad na masahaba zake na maaskofu wa Najran. Maaskofu wanasema Yesu au Isa ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Sayyiduna Muhammad anasema ni mtume wa Mungu. Lakini mjadala huo haukuwa na vita, haukuwa na kugombana, lakini umefanyika wapi? Hapo ndio virozo na maajabu. Mdahalo huo umefanyika ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Msikiti wa Mtume Muhammad. Muhammad yupi? Muhammad nani ambaye umefanyika mdahalo huo msikiti wake? Ni Muhammad yule ambaye mshairi anasema saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan au manzilata man qaba qausaini lam tudrak wa lam turami.
Waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu sab'a tibaqi bihim fi kawkabin kunta fihi sahiba al-alami.
على محمد وآل محمد صلوات.
Muhammad alifanya mdahalo huo. Ni Muhammad ambaye ametembea usiku kutoka Masjidul Haram Makka mpaka Masjidul Aqsa. Sayansi na teknolojia bado haijafikia mustawa huo. Amefanya mdahalo kwenye msikiti wake na watu ambao si Waislamu, kwa Wakristo wana jirani, umoja kati ya dini zote. Lakini mwisho katika maadili ya Mtume Muhammad ni nashrul amn, ni kueneza amani, ni kueneza utulivu. Jambo la kuzungumzia amani na mahusiano mazuri na utulivu na istiqrar ni jambo la Waislamu, kwa sababu nabiyuhum nabiyul amni, mtume wao ni mtume wa amani, kwa sababu masahaba wa mtume ni masahaba wa amani, wapenzi wa mtume ni wapenzi wa amani. Lakini si hivyo tu, ndiyo sifa ya Waislamu kujulikana wao ni watu wa amani, na ndiyo maana fitna huzipati kwa watu wanaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, billahi alaikum, ndugu zangu, maulama wazito wamepita katika nchi hii, watu wakubwa, na wengine watoto wao wako hapa. Hebu niambieni, ni alimu nani aliyehubiri vita katika wao? Ni alimu nani aliyehubiri mapigano katika wao? Ni alimu nani aliyehubiri ugaidi katika wao? Wote walikuwa ni watu wanaohubiri amani na mshikamano. Na hivi ndivyo walivyo wafuasi wa Ahlul Baiti au Mashia katika historia ya nchi hii na katika historia ya mji huu na katika historia ya nchi hii. Huwezi ukasikia watu wanaoitwa Mashia wamekwenda mahala wakasababisha fitna, wakasababisha mivutano. Na hii ni fahari kwa Mashia. Nyote ni mashahidi hapa. Hata jambo la mwezi kufunga na kufungua, Mashia wa Tanzania hawafungi hawafungui ila kwa mwezi uliotangazwa ni mufti wa nchi hii Sheikh Abubakar bin Zubair wa Mbwana. Mashia wako hapa, na mashia hao waliokaa kwa amani kwenye nchi hii wamesoma Irani, wamesoma Syria, wamesoma Lebanon, wamesoma Iraqi kutoka mwaka 1968. Naomba nirudie kipengele hiki kieleweke vizuri. Isije akaonekana Shia Mtanzania amesoma Irani ikaonekana ni tishio, amesoma Syria ni tishio, amesoma Lebanon ni tishio. Tunao mashia hapa wamesoma Iraki mwaka 1968 na wao ndio wahubiri amani wakubwa wa nchi hii.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kiongozi wa amani, na tukimkamata bwana huyu basi hatutogombana, hatutovutana, tutavumiliana kwa mambo madogo madogo ambayo yapo katika jamii yetu. Baada ya kuyasema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maulidi hii na kikao hiki kikubwa cha mwaka wa 1441 kiwe ni sababu Ya kuleta upendo kati yetu kama Watanzania Masuni na Mashia, lakini vile vile kiwe ni sababu ya kuleta kuvumiliana kwa tofauti ndogo ndogo zilizopo kati yetu kama Waislamu. Lakini vile vile namuomba Mwenyezi Mungu kikao hiki kiwe ni sababu ya kuleta amani, upendo, mshikamano na kubakia nchi hii ya Tanzania ni kisiwa cha amani na kisiwa cha mawasiliano na kisiwa cha mshikamano. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.